Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
E bwana, mambo vipi? Karibu sana ndani ya Winner Media, sehemu pekee ambapo unapata dondoo kali za kimichezo. Leo namulikia kile kinachojiri ndani ya klabu ya Yanga ambapo kuna vuguvugu la ujio wa kocha mpya ambaye ni matarajio makubwa ya mashabiki wa klabu hiyo. Karibu na kuchambulia yote kwa kina na kukujuza mwelekeo wa klabu kubwa ya Jangwani. Kama ndo kwanza unajiunga na channel hii, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini toa maoni hapo chini, share kwa wapenzi wengine wa soka ili uwe wa kwanza kupata updates kila napoposti video nyingine. E bwana, katika klabu ya Yanga, uongozi wa klabu hiyo kupitia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo umesema kuwa tayari mchakato wa kumpata kocha mpya umekamilika kwa ajili ya kulisi mikoba ya Miloud Hamdi ambaye amejiunga na klabu ya Ismail Sports Club. Uongozi umesema kuwa kocha huyo mpya anaweza kuchelewa kutambulishwa, lakini atashiriki kwenye kuboresha kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao, hasa katika suala zima la usajili wa wachezaji wapya, huku akitumia ripoti iliyoachwa na kocha Miloud Hamdi. Na kuhusu kocha huyo mpya, mpango wa kumsaka kocha umeshamalizika na sasa wako kwenye tathmini ya Miloud ambayo inatoa nafasi kwao kuanza kuboresha timu hiyo. Kwa hiyo mwalimu itabidi awahi haraka kwa ajili ya kuhakikisha anashiriki katika kipindi cha usajili wa klabu hiyo ya Young Africans ama Yanga. Kiuhalisia ni kujuze tu, wanaweza kuchelewa kumtambulisha kocha huyo, lakini atashiriki katika operation za ndani zikiwa zinaendelea. Na kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns na Wydad AC Rulani Mokwena anatajwa kujiunga na Yanga kama kocha mkuu. Kwa hivyo wale mashabiki wa Yanga wote, furaha yenu ni hiyo, kwa sababu tunaona kabisa kikosi kitaenda kuwa vizuri. Lakini uongozi huo umesema kocha huyo atatambulishwa katika klabu mapema sana kabla klabu hiyo haijaanza pre-season, na kuongeza kuwa kocha huyo aliyepatikana kati ya hao watatu ni anaifahamu vizuri sana Yanga, kwa hiyo haitamuia ugumu sana katika kuhakikisha anaboresha kikosi cha Yanga. Na ikumbukwe moja ya makocha ambao wanatajwa kuja kuifundisha Yanga ni pamoja na kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns na Wydad AC Rulani Mokwena, lakini bila kumsahau kocha wa ASEC Mimosas Julien Chevalier. Kwa hiyo uongozi wa klabu haujaweka wazi ni nani atakayekuwa kocha wa klabu ya Yanga. Hivyo habari njema kwa wanayanga ni kwamba kocha mkuu mpya tayari ameshapatikana na atakuja na baadhi ya watu kwenye benchi ambalo ni la Yanga. Kwa hivyo uongozi umesema wamesimamisha kumtambulisha kwa sababu yupo katika kipindi muhimu cha kufanya tathmini ya ripoti za makocha wote waliopita. Kwa hiyo uongozi kwa hiyo tumempa muda kwanza afanye kazi ama afanyie tathmini ili tukienda kwenye usajili twende tukiwa na mapendekezo yake. Lakini wakati huo uongozi umetoboa siri ama umejaribu kuelezea siri ya mafanikio ya timu hiyo kuwa ni ushirikishwaji wa makocha katika ufanyaji wa maamuzi kama usajili na mambo mengine yanayohusu timu, wakisema sisi huwa tunawashirikisha makocha kwa 100% na pengine ndio maana tunafanikiwa sana katika klabu yetu. Ni kweli Yanga hatujaanza usajili mpaka kocha atoe maoni yake, ingawa yapo majina ambayo tulikuwa nayo kwenye ripoti iliyopita, lakini tukasema sio busara kuendelea na huu usajili kabla ya kocha mpya hajaweka mapendekezo yake. Kwa hiyo akiweka mapendekezo yake ndio uongozi unaanza kufanya kazi. Lakini uongozi wa Yanga kupitia msemaji wa klabu hiyo, lakini uongozi wa klabu ya Yanga umewatoa wasiwasi mashabiki, kwani wamesema wanayanga wasio na wasiwasi, mara zote sisi huwa tupo makini sana kwenye kuboresha timu yetu, na kuboresha timu kunaanzia kwenye kubakiza wachezaji bora ambao uko nao. Kwa hiyo tutafanya kila jitihada za kuhakikisha wachezaji bora wa klabu yetu wanabaki.
alafu tunaongeza wengine wenye ubora kuweza kufikia malengo makubwa ya msimu ujao. Ngoja nikuibieni siri, kocha wetu mpya anaifahamu vizuri sana Yanga, kwa hiyo haitamuia ugumu kushughulika nayo. Hivyo ukiona mchezaji kabaki, ujue ni kwa sababu kocha ameona anaweza akamtumia wakati mwingine. Mchezaji akiondoka, ujue kocha mpya kaona amwache ili atafute wachezaji wengine wanaoweza kuisogeza timu yetu mbele. Miongoni mwa listi ya makocha ambao wapo ama wanatarajiwa kuwa makocha wa klabu ya Yanga, tunaye Mokwena ambaye mazungumzo yalikuwa yakiendelea, lakini inasemekana aliweka masharti kadhaa ikiwepo kuongeza idadi ya wasaidizi katika benchi la ufundi, kumpa uhuru wa kusajili wachezaji anaowahitaji na maboresho ya miundombinu ya timu. Mokwena anaijua Yanga vizuri, huku akieleza kuwa ameshawahi kuifuatilia kwa karibu sana akiwa Morocco ndani ya Wydad AC. Lakini Chevalier aliyekuwa kocha wa ASEC Mimosas tayari ametangaza kuachana na miamba hiyo ya Ivory Coast na anaonekana kuvutiwa na klabu ya Yanga. Ni kocha aliyeibua vipaji vikubwa kama Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua na Yao Kouassi. Kwa hiyo mchakato huu unafanyika kwa usiri mkubwa, huku Miloud Hamdi aliyekuwa kaimu kocha akiwa anakaribia kuondoka rasmi baada ya kutua kwa muda kutoka Singida Black Stars kufuatia kuondoka kwa Sead Ramovic. Yanga Sports Club imepania kupata kocha mwenye maono makubwa na uzoefu barani Afrika ili kuendeleza mafanikio yao kimataifa. Ikumbukwe ni klabu ambayo imekuwa ikichukua ubingwa sasa mara kadhaa na ikionyesha kuimarika katika michezo ya hapa ndani ya nchi lakini hata nje ya nchi. Kwa hivyo swala ni hilo, tunangoja kocha atamkwe ama atajwe rasmi ambaye ataanza kuifundisha timu ya Yanga Sports Club. Machache kati ya mengi kuhusiana na klabu ya Yanga ni hayo, na kukumbusha tu usahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video hizi kutoka Winner Media ama Winner Media Sports. Lakini Young Africans Club watashiriki kwenye michuano ya Four Nations Champions Pre-Season itakayofanyika Windhoek, Namibia kuanzia Agosti 23 hadi 24 mwaka huu 2025. Michuano hii ni maandalizi kabambe ya CAF Champions League ikiwakutanisha mabingwa wa ligi kutoka mataifa manne. Nazungumzia African Stars FC, mabingwa wa Namibia ambao ni wenyeji, lakini Petro Atletico de Luanda mabingwa wa Angola na Liol FC mabingwa wa Lesotho, pamoja na Young Africans Sports Club wenyewe ambao ni mabingwa kutoka nchini Tanzania. Kwa hiyo Yanga kwenda kupima ubavu na vigogo wa Afrika kabla ya safari ya Champions League huko Namibia. Naam, huo ulikuwa ni uchambuzi wa kina juu ya kile kinachojiri ndani ya klabu ya Yanga, ujio wa kocha mpya ambao unazua maswali mengi kwamba je, ni mtu sahihi kwa kazi kubwa kama hiyo? Tunaona dalili za mabadiliko, mazoezi mapya, mifumo mipya, lakini kumbuka kila kocha huja na falsafa yake. Sasa ni zamu ya mashabiki kushika hatamu, kumpa muda, kuonyesha support, lakini pia kuwa wakosoaji wa kujenga. Na si Yanga tu, tukiachana Jangwani tunazo timu zingine kama Simba Sports Club, lakini usajili na tetesi za wachezaji kutoka nje ambao wapo katika klabu ya Yanga. Tunapenda kusikia kutoka kwako. Je, kocha huyo mpya wa Yanga atafika mbali? Maoni yako ni sehemu ya mjadala wetu, tuandikie hapo chini, iwe ni sifa, maswali au hata kubisha. Tunathamini mchango wako, na bila kusahau, kama bado huja subscribe, hebu chukua sekunde 5 sasa hivi, gonga hiyo button ya subscribe, like hii video kama umefurahia na share kwa marafiki zako wote wapenda michezo. Kadri jamii yetu inavyokuwa ndivyo na habari zinavyokuwa na nguvu.